Yo, na hili ni kati ya jambo ambalo usiolijua kuhusu wimbo wa msanii Mbosso Khan Pawa. Kwa sasa unafanya vizuri sana ndani ya nchi na nje pia. Una zaidi ya viewers milioni 20 pale mjini YouTube. Kitu ambacho sio kijua mtazamaji ni kwamba nguli wa muziki Diamond Platnumz amehusika kwa asilimia 50 kwenye uandishi na utunzi wa nyimbo hiyo, swala ambalo Mbosso Khan alikanusha majuzi kati hapa akifanya interview na waandishi wa habari kwamba ameandika yeye mwenyewe kwa asilimia 90. Leo hii August, msanii wa muziki na mchekeshaji pia Baba Levo alishare post ambao Diamond Platnumz akiwa studio na Mbosso Khan kwenye studio ya Stukizi kuweka vocal na kuandika pia. Na ukiangalia vizuri kwa umakini utakuta kwamba Diamond Platnumz ndo amehusika kwa asilimia nyingi sana kuweza kuitafuta ile melody ya Pawa, na swala ambalo Mbosso Khan amelikanusha. Kwa hiyo sijajua kwa sasa Mbosso Khan atasemaje, na video zimevuja kwamba Diamond akiwa studio akiwa anatafuta vocal ama melody ya Pawa. Bana, sisi kama Maisha ya Sasa tumeamua kusogezea jambo ambalo usiolijua, kwa sababu chimbo ni moja pekee yake, ni Maisha ya Sasa. Kitu ambacho usipokijua utakijua, utakuja Maisha ya Sasa utakijua. Share kwa mwenzako na share kwa mwenzake, muweze kupata habari. Follow Maisha ya Sasa kwa more update. Ni wako mpendwa wa Steady, karibu sana, na hii ni Maisha ya Sasa.